Asante sana. Ni Moi alisema watoto wa kike wasome. Angalia sasa, wewe umekuwa Madam Chief, ulikula maziwa ya Nyayo. Pigeni Madam Chief makofi. Akasema watoto wa kike wasome, akaanzisha Moi Girls Kenya mzima. Kazi ambayo ile mzee ambaye amelala amefanya ndio Moi alifanya. Moi Girls Kenya mzima, Moi Girls, Moi Girls, Moi Girls. Hata wengine wakaanza kusema Moi anapenda wanawake, nani hapendi? Basi, Madam Chief, I'll be very brief, that is why I don't have the written speech. Nitakuwa haraka haraka kwa sababu ya siku hii. Kwanza kabisa, area MCA mama yetu Lubano, asante sana kwa kufika. Joshua mtoto Werunga, thank you very much. Honorable Paul Clark, asante sana kwa kufika, kwa sababu mara kwa mara mambo ikitokea kama hii, viongozi wengine ukipiga simu wameweka wanawake, unasikia,
"Sorry, the mobile subscriber cannot be reached."
Simuwapigie makofi sasa, wachotee makofi kwa sababu ya kufika na kulia na hii familia. Basi huyu mzee alikuwa sharp. Nimeona ako na kijana hapa anaitwa nani huyu? Tito. Kwenda soma Tito, ni kitabu kidogo, na ni huyu jamaa. Nimeona familia wakiongea hapa, pigieni ye makofi. Ndio huyu mzee alijua huyu atakaa kama Tito. Tito alikuwa anafundisha, anafundisha, anaeleza mambo mingi. Ni kitabu kidogo, kwenda usome, utaona. Katika ushuhuda utashika mambo, huwezi shika yote. Mi nilishika moja peke yake. Kwanza ni hii mchungaji ambaye ametuhubiria. Twangieni mzee makofi hata kama amelala. Huyu ni product ya Moi. Alafu ya pili ni yule jamaa ambaye mzee alilea hata majirani hawakujua, akasomesha, akatairisha yeye, akapee bibi. Hiyo ni kazi ngumu sana sisi wa Afrika kufanya. Simchotee mzee makofi jameni. Kwa hivyo ukienda kwa matanga, hapana kaa tu ndwe, soma vitu, soma vitu. Hapana mbwinjile kama zikazi sijui ne khalayo sijui nini, chunga, soma maneno. Hata mimi nilikuwa wakati huyo jamaa alikuwa anatoa ushuhuda, nikasema basi huyu mzee, huyu jamaa vile anaongea, huyu ndiye atafanya sasa malaika waambie mzee sasa kaa kwa kiti cha enzi. Katika maisha fanya kitu. Kwa hivyo nataka kusema thank you very much. Na mimi nimeona Joshua mtoto Werunga ako area, Mheshimiwa Clark ako hapa, na wote wanataka hii mrembo ya kwanza, na pia mwakilishi wa Ferdinand yuko hapa. Hii mrembo ya kwanza ni safi, kila mtu anataka, lakini mzee Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya, siasa mzuri na tusonge mbele. Nataka kuambia vijana wote ambao muko hapa na wa familia, mnaona vile mzee alikaa na alilea watu katika neno. Kwa hivyo chunga, hapana kula tembo, chang'aa, sijui namna gani. Ukienda mbele ni kama unarudi nyuma, na wewe ni kijana mdogo, chunga sana. Mimi Moi Junior, kukunywa na kunywa, na nasema mbele ya Nambrugu, in fact ni rafiki yangu sana, Bishop. Kukunywa na kunywa, naona hapo mmenyamaza kabisa. Kukunywa na kunywa, lakini nakunywa chai, uji, soda, maji. Ndio. Kwa hivyo chunga kabisa vijana, hapana kaa kienyeji kukula vitu ambayo inasumbua wengine. Na Joram, thank you very much. Joram, fanya tu hivi kwa kupanga mkutano ya amani kwa vijana. Unajua watu walikuwa wanasema ni kwa Joram hapo, kwisha leo, leo ni moto. Pigeni Joram makofi. Aliongea na vijana akasema tulia, tulie mzee, pole pole. Basi sitaki leo kusema maneno mengi. Bana befwe, bandu balomanga bali kuno kwa Kabaraka, ese namasa chereng'anya. Wasika omusungu kembali, abanga nabona alifwanga licha, ese wasiki, andi bikokho namala bilala. Abanga namanya alifwanga licha wasika omusungu, andi chimbilo chainjira. Okundi kembali, imbwa imali yakhomba mubilenje, enanyola papa naunya. Enakenda mubikulu bya Karara byakalia, sinolile tawe. Amachungu kalilya wina?
Efwe bene khwaimbelela amachungu kalilya wina, efwe bene khwaimbelela, lakini okhembelela tawe, ikhala mu Yesu nokona nyanga olikona nga omusakhulu nakonile murio munoko.
Siwacha tumpigie.